Karibu Tuzo Online.
Serikali naomba inilinde.
Hiki kipande cha kuomba ulinzi ni kipande ambacho alikiposti Yahya Mkazuzu baada ya kutoa maada kuhusu GSM na udhamini katika vilabu vya Coastal Union, Yanga pamoja na Namungo, huku yeye mkurugenzi wake mkuu akiwa anahusika kwenye shughuli za utendaji katika klabu ya Yanga. Kama bado hujatazama video ambayo imepita, hauwezi kuelewa sana kuhusu hii video, hivyo tazama video ambayo tumekuwekea kwanza na kisha tunakuletea hii hapa ya pili, ambapo sasa Shaffih Dauda yeye aliahidi kuzungumza na sasa ameamua kutoa waraka wake juu ya hiki ambacho kinaendelea, na yeye ameanza kwa kuposti kipande cha interview ambacho mkurugenzi wa ulinzi, mkurugenzi mkuu huyu wa ulinzi kutoka FIFA Ralph Moustache aliongea katika interview akisema kwamba watu wameanza kutumia sponsorship katika vilabu kama njia ya kuongeza ukubwa wao ama influence katika mpira ili waweze kupata ama kunufaika na kitu fulani. Baada ya kuposti hiki, akaanza sasa kuandika maneno yake kuhusiana na mada ambayo ilitolewa na Mkazuzu. Akasema, nami nachangia kidogo ile hoja aliyoleta Yahya Mkazuzu kuhusu hoja ya udhamini wa klabu mbili tofauti au zaidi. Ripoti ya FIFA ya miaka 6 iliyopita ilikuwa ni Juni 29, 2015, to be specific, kupitia mkurugenzi wa usalama wa FIFA Bwana Ralph Moustache waliweka wazi hofu yao kuhusu mikataba ya udhamini. Mkurugenzi wa usalama alihitaji ushirikiano wa moja kwa moja na Interpol kwa kuwa wanapokea malalamiko mengi kutoka maeneo mbalimbali duniani kuhusu upangaji wa matokeo utokanao na mikataba ya udhamini. FIFA mwanzo walipinga kuhusu mmiliki mmoja kuwa na timu zaidi ya moja kwenye ligi moja au daraja moja, lakini sasa hivi kuna hatari zaidi ya kupitia udhamini. My point is sponsorship vs ownership. Kwa mujibu wa mkurugenzi ni kuwa vyote ni hatari kwa sasa. Kwa mfano, watazami GSM pale Yanga ni wadhamini wao, ila bado baadhi ya viongozi wao ni watendaji ndani ya klabu ya Yanga. Just imagine, ambapo pia wanaidhamini Coastal Union na Namungo. Just imagine. Ndiyo mazingira kama haya FIFA waligundua mapema na walianza utafiti wa kuhitaji ushirikiano mkubwa na polisi wa kimataifa kuhakikisha mchezo wa soka unaendelea kuwa wa huru na uungwana zaidi. Ni mazingira kama hayo wakati Mo ni mwekezaji wa Simba, lakini bado alitumia ama alikuwa anadhamini Namungo kupitia kampuni yake ya unga wa ngano. Ni mazingira hayo hayo yanayotatanisha wakati mwingine. Mimi sina shaka na udhamini ama ufadhili, bali mazingira yetu yalivyo na mifumo yetu ilivyo inatia wasiwasi. Anamaliza hivyo Shaffih Dauda, mwenyewe anajiita Digala, anasema when Digala speaks you just listen. Mada imekuwa kubwa na utata umezidi kuwa mkubwa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Unaweza kutuandikia maoni yako, kipi bora ama utata huu una nafasi yoyote kwenye vilabu kufanya ama kuwa na matokeo ambayo hayakutarajiwa? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.